Kuelekea msimu wa tatu wa tuzo za harusi, Harusi Awards 2023, waandaaji wa tuzo hizo ambao ni sehemu ya maonyesho ya biashara ya harusi, Harusi Trade Fair, wameomba sekta ya harusi nchini irasimishwe kutokana na mchango wake mkubwa kiuchumi ndani ya jamii. Kauli hiyo imetolewa hii leo Mei 22, 2023 jijini Dar es Salaam na Benedict Msofe katika mkutano na waandishi wa habari kwa niaba ya waandaaji wengine wa tuzo hizo zilizopangwa kufanyika Mei 28 mwaka 2023 katika hoteli ya Hyatt Regency Dar es Salaam, The Kilimanjaro.
Tumekutana kufanya niseme uzinduzi rasmi au kuweka kwamba msimu huu wa tatu wa tuzo hizi za harusi sasa umefikia wakati wake. Tuko hapa kufanya official launch, uzinduzi rasmi wa awamu hii ya tatu ya tuzo hizi za harusi maarufu kama Harusi Awards. Na tuzo za harusi sisi tumejikita katika kuwatambua, tunawatambua wale wadau ambao wanajishughulisha na biashara hii ya harusi, lakini baada ya kuwatambua tunafanya kusherekea na kupongeza kazi zao nzuri, kwa sababu mtakubaliana na mimi ndugu zangu kwamba kwa kipindi cha miaka hii minne mitano ya nyuma, sekta ya harusi imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna harusi takriban 300 mpaka 350 Dar es Salaam pekee kwa kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba wale wadau wote ambao wanahusika, idadi ya wapishi, wapika keki, kumbi zinazotumika, ma MC, wapiga picha, videographers. Kwa hiyo ni industry ambayo chain yake, value yake, mzunguko wake wa fedha umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa ukuaji huu mkubwa, sisi kama wadau tumeona kwamba ni rai, inatupa rai kwetu kwamba tufanye kitu kwenye haya mambo ya harusi kama hizi tuzo za harusi pamoja na vitu vingine ambavyo wenzetu huwa wanavifanya, kuhakikisha kwamba tunapelekea kurasimisha sekta hii. Yaani what we want, tunachokitamani sisi kuona ni kwamba in the next few years, baada ya miaka michache mbeleni, ukimwambia mtu mimi ni mpambaji wa harusi, asikuchukulie poa poa, yaani akuchukulie kwa uzito wake, ni kama umemwambia unafanya kazi kwenye taasisi fulani ya kifedha. Ukimwambia mtu mimi napiga picha kwenye harusi, basi akuchukulie kwa uzito wake. Yaani ifike muda sekta hii ya harusi ichukuliwe kwa uzito wake, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali, si kitu kidogo. Unapoongelea harusi 300 mpaka 350 Dar es Salaam kwa kipindi cha wiki moja, sio kitu kidogo. Mzunguko wake wa fedha ni mkubwa, na tunaamini kwamba ni maelfu ya Watanzania ambao wanapata ajira kutokana na harusi hizo, na mtu akipata ajira definitely moja kwa moja tunachangia kwenye ukuaji wa GDP na pato la taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, Bahia Tajiri, mmoja wa waratibu wa tuzo hizo, amesema wamejidhatiti kusimamia haki, uwazi, usawa na ubora katika mchakato mzima wa kufanikisha tuzo hizo.
Kwa hiyo harusi ni kitu ambacho kimeanza zamani. So hawa jury ni watu ambao wana uzoefu, wamekuwa katika sekta muda mrefu, wana vitu vya kushare pamoja na sekta yetu ambayo inaendelea kukua. So hapo tunasimamia kwanza uchaguaji wa jury. Jury imechaguliwaje? Wanaotengeneza jury ni watu ambao wanaaminika katika sekta. Tunahakikisha pia zile taarifa ambazo jury wanaipata, sijajua jury kwa lugha rahisi itakuwa ni nini, jopo la majaji.
Ni jopo la majaji.
Zile taarifa ambazo jopo la majaji inakuwa inazipata zinakuwa ni taarifa kwa kitaalamu tunaita unbiased, impartial, kwamba ni wote majaji wote wamepata taarifa sawa kuhusu huyo mshiriki, wamepata uelewa sawa na wanatoa marks zao au uelewa wao au analysis yao, mchanganuo wao wa huyo mshirika kutokana na taarifa ambazo majaji wote wanazo.
Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Samuel Swai. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.